Nilipeleka mgonjwa mjamzito akakatalia ndani, yule mhudumu aliyekuwa kwenye zamu, hata kuingia kumuingiza kwenye wodi tu akakataa, akasema tokeni nje. Tulilala kwenye veranda ambavyo yule mama mjamzito uchungu kamzidia, alikuja kujifungulia nje. Yule mhudumu alipokuja kwenye saa 12:30 akaja, yeye ni wa kumpa makofi yule mama mjamzito kwamba amka aende ndani wakati mtoto ameshatoka.
Wakizungumza katika mkutano wa hadhara, wananchi hao wameongeza kuwa lugha pia zinazotumika wakati mwingine si nzuri, hali inayosababisha hata baadhi ya watu kutokwenda hospitali na kuona bora katibiwe kienyeji.
Kuna siku mtoto wangu aliugua, nikaenda kulazwa na mtoto wangu, lakini nesi aliniambia neno moja, nisubiri niende kwenye taarifa ya habari kwanza nije nishuhudie mtoto wako. Mheshimiwa Diwani, utusaidie kwa hilo.
Pia wameomba kuwekewa miundombinu kama ya maji, barabara katika baadhi ya vituo vya afya, pamoja na baadhi ya maeneo kukosa huduma ya kliniki na hivyo kupelekea kutembea mwendo mrefu kufata huduma hiyo.
Watu wa hapa wanatibiwa mitaani na wafanyabiashara wanalenga faida. Kwa hiyo kuna vifo vingi ambavyo vingeepukika kama kungekuwa na vituo vya afya vinavyotustahili.
Mwabagalu tuna tatizo la kliniki. Ni lini watoa huduma hii wataanza kuja kupima watoto hao?
Diwani wa kata ya Buseresere Godfrey Miti amesema ni wajibu wa serikali kuhakikisha kila kijiji kuwepo na zahanati na maeneo yaandaliwe ili wananchi wasipate tabu.
Kuna wamama wengi sana wamejifungua kwenye magari, kuna wamama wengi sana wanajifungua kabla hawajafika kwenye huduma za afya. Nikaona ni vema walau hata katika ile zahanati tulionayo tutengeneze walau jengo dogo ambalo la wamama wana uwezo wa kupata huduma ya kujifungua, ili walau tuanze na lile wakati tunaendelea kusubiri kutengeneza kituo chetu cha afya Mapinduzi. Mimi kama diwani tayari nimeshaanza, nahitaji nikamilishe msingi kwa gharama zangu ili baadaye nije kwenu na ninyi mnisaidie.
Kila mtendaji ametakiwa atumie nafasi yake kutoa huduma ili maendeleo yaliyokusudiwa yawafikie wananchi, na atakayekiuka atachukuliwa hatua kwa mujibu wa taratibu.
Mimi sio diwani wa 10% katika halmashauri. Haja ya moyo wangu ni kuona wananchi wa Buseresere mnapata huduma bora ambazo tuliwaahidi. Niko tayari kutoa vitu vyangu viwasaidie wananchi wa Buseresere. Siko tayari kuwanyonya wananchi wa Buseresere. Mungu wangu ni shahidi.